Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2021 2022 katika fainali ya Ngao ya Jamii kwa goli 1-0. Kuelekea katika mchezo huu, toa ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu ni mchezo ambao unavikutanisha vilabu pendwa katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande mwingine tunaona kuelekea katika mchezo huu msimu uliomalizika wa mwaka 2021 2022 klabu ya soka ya Yanga ndiyo iliyokuwa mbabe ama iliyoibuka mbabe mbele ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu walikutana katika michezo minne, ukiwa mchezo wa kwanza ni wa Ngao ya Jamii, michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, mchezo mmoja wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, na Yanga alishinda michezo miwili huku Simba Sports Club wao wakitoa sare michezo miwili na Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga aliweza kuibuka kidedea. Sasa kwa upande mwingine wanakwenda kukutana kwa mara nyingine tena kukiwa na face ama kukiwa na sura mpya za wachezaji wapya. Nini kitakwenda kutokea sasa? Kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, hebu gonga like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, klabu ya soka ya Simba na Yanga ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi, na je ni ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha kinoma. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kutujuza habari mbaya, habari mbaya kabisa kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia mchezo mkubwa, kwa hiyo lazima wachezaji wakubwa nao wawepo. Kwa upande mwingine, kupitia kwa kocha Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kulithibitisha hili kwamba mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha Yanga Sports Club ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi ni mchezaji ambaye anacheza safu ya ushambuliaji, lakini mchezaji huyu tunaona aliweza kupata majeraha na kufanyiwa operation ya goti. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Jesus Ducapel Moloko AK47. Jesus Moloko ni mchezaji ambaye anacheza winga mshambuliaji katika kikosi cha Yanga Sports Club. Alipata majeraha katika mchezo wa kirafiki wa Yanga dhidi ya Namungo. Kwa hiyo mchezaji huyu pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Young Africa ama Yanga Sports Club. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Lazarus Kambole. Lazarus Kambole ni mshambuliaji haswa ambaye alijiunga na Yanga katika dirisha kubwa la usajili akitokea Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Mchezaji huyu naye pia kocha ameweza kuthibitisha aliweza kukutana na injury katika mchezo wa kirafiki wa Yanga dhidi ya Namungo. Kwa hiyo Lazarus Kambole naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye ni tegemeo na alisajiliwa kwa ajili ya kuja kuitumikia, lakini ndio hivyo atakwenda kukosekana, na kocha aliweza kulaumu kwamba Namungo walikuwa wanafika sana kwenye miili ya wachezaji wake katika press conference ya jana kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndio orodha ya wachezaji watatu wa Yanga ambao watakosekana siku ya leo. Nenda eneo la comment ka comment kwa pigo hili zito ambalo Yanga wameweza kulipata. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Yanga itabuka na ushindi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.